Hapa ni Msela TV, tunakupa kile unachostahili, alafu inakuwa ndani ya muda mwafaka kabisa. Mimi naitwa P De Montana, Msela Taifa kwenye Instagram page yangu, ndivyo ambavyo mimi natumia. Nikukaribishe kwa dakika kadhaa hizi hapa ambapo nimekutana na moja kati ya artist wakubwa kwa sababu ya ukubwa wake ambao yeye ameutengeneza. Anaitwa Kabanza. Hakikisha una subscribe, una like na comment pia video zetu, alafu tuwe vizuri vizuri zaidi. Mzee, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Mimi niko poa.
Poa kabisa.
Umetisha by the way, naona kama umeiva.
Da, asante sana mzee.
Eh?
Asante sana.
Ah, mimi nakufahamu kwa jina moja la Kabanza.
Yeah, ndio.
Kabanza peke yake. Kwa watu ambao hawakufahamu vizuri, unaweza ukawaambia pia?
Ya, mimi naitwa Kabanza. Jina la kisanii naitwa Kabanza, lakini jina langu la kwenye vyeti naitwa Kabanza Peter. Kwa hiyo sikuhangaika kutafuta AKA, nilichukua tu jina langu Kabanza hivyo hivyo.
Unadhani hilo jina Kabanza Peter, hilo Kabanza uliona ni jina fulani ambalo linaweza likawa jepesi sana wewe kuweza kutoboa?
Naona ni jepesi alafu pia lina uhalisia kwa sababu ni jina la Kibantu. Kwa hiyo sikuona namna ya kutafuta AKA, kwa hiyo nikaona hilo hilo linafaa tu. Na hata likitoboa litakuwa simple kwa watu tu.
Kila jina huwa lina maana. Maana ya Kabanza ni nini?
Ndio. Maana ya Kabanza. Maana ya Kabanza ni wa kwanza.
Haujanijenga kweli? Eh?
Kuna namna fulani ya kukujenga.
Okay, kwa watu ambao walikuwa wanamfahamu Kabanza, ni artist ambaye anaandika, lakini pia mimi nimemfahamu kupitia page ya Instagram ya kwake Harmonize. Page ya Instagram ya kwake Harmonize pale ambapo amefanya cover ya Bedroom. Hii ilikuwaje? Hebu tuelezee vile ilikuwa mpaka ikafikia hatua Harmonize akapost wimbo wako.
Mimi kwanza nilivyoona ile challenge kwenye Instagram page ya Harmonize na nikaona kuna baadhi ya wasanii ambao wamefanya, nikaona kabisa kwa uwezo nilionao naweza nikafanya pia zaidi. Kwa hiyo nikaamua nifanye na nikashoot ile video, na bahati nzuri ikawa imeenda viral mpaka Harmonize pia akawa ameiposti. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ilikuwa na userious kiasi gani? Maana tumeona wengi katika zile challenge ambazo walifanya zingekuwa kawaida tu, mtu uko ghetto anajirekodi tu hivi na simu. Kwa nini wewe ulichukulia serious sana?
Mara nyingi kila ninachofanya, yani kila ninachofanya chochote kile kinachohusu masuala ya muziki, waga nafanya kitu serious kwa sababu ndio maisha yangu mimi na ndio kitu ambacho na feel proud kuwa nakifanya. Kwa hiyo huwa nafanya katika userious wote. Kwa hiyo ndio maana nilifanya vile.
Pamoja na hayo yote, baada ya Harmonize kuweza kukuposti wewe, ilikuongezea nini? Yaani ulibadilika kwa kiasi gani kutoka Kabanza uliyekuwa wa kwanza na mpaka sasa hivi? Kitu gani ambacho kimechange katika maisha yako?
Kitu ambacho kimechange kiukweli, kwanza imenipa hope. Yaani na kwa sababu mimi nia kubwa ambayo ninayokuwa nafanya, nahitaji muziki ambao naufanya uwafikie Watanzania, uwafikie Afrika Mashariki, Afrika na hata dunia nzima. Kwa hiyo kupitia Harmonize naamini kuna Watanzania wengi waliona uwezo wangu pia, ushaona. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinipa backup moja nzuri sana.
Kabla ya kufahamu kama wewe ulimtumia DM hiyo video au hukumtumia au yeye alikutana nayo juu kwa juu, kwa sababu wewe ndiye msanii ambaye alikuposti mara mbili alafu akaongea vimaneno maneno kama kuna magalasa hivi na nini. Hivi magalasa walikuwa kina nani wale?
Da, hapo nashindwa kujua sasa, ila mimi sikumtumia DM. Mimi mwenyewe nilivyo posti watu wakawa wanamtagi pia, maana niliwaomba kwenye IG yangu kwamba watu naomba wamtagi, walivyomtagi na nikashangaa kweli amemposti. Kwa hiyo hata mimi sikuwa mtu wa kwanza kuona ameniposti, maana kuna watu walikuwa wananipigia simu, aisee, umeona Harmonize ameposti hiyo cover yako, ndo nikaingia kuona kwamba kumbe ameposti. Kwa hiyo sikujua kwamba yeye ameitoa wapi yani, ila ni swala ambalo nilikuta tu kwenye IG yake nikafurahi kiukweli.
Wewe ni mmoja kati ya artist ambao watu wengi sana walifikiria sasa wewe ndiye ambaye unaenda kusainiwa na Harmonize Konde Music Worldwide, si ndio? Lakini tumemwona Ibra. Kwa upande wako wewe vipi? Au kuna za chini ya carpet hivi tunazisubiria au ukweli uko vipi?
Kiukweli tunaomba tuachie muda kwa sababu hata swala la Ibra sio kwamba alisainiwa hivi karibuni. Kwa hiyo ni walikuwepo kabla hata mimi sijafanya hii bedroom nani cover. Kwa hiyo nahisi muda tu ukifika mambo yote yatakuwa wazi. Ila tuko na communication nzuri na Konde Gang na uongozi wao pia. Kwa hiyo tusubiri tu muda.
Vizuri. Tumeiona remix imetoka, kuna wanyama wengi sana mle ndani wameonekana. Kuna yaani sijui nikianza kuwataja sasa hivi hapa. By the way ni wanyama wengi.
Nyama sana, nyama sana.
Unataka ni ina maana hujaiona mpaka sasa hivi hiyo ngoma?
Ah, huwezi kuwa serious bwana. Remix imetoka.
Ndio.
Wale wote ambao walikuwa wanafanya ile bedroom challenge, wale wasanii wote wadogo ambao bado hawajafika ile sehemu kubwa sana, hatujaona hata mmoja.
Ndio. Ndio.
Mmejisikiaje?
Kiukweli mimi kwa upande wangu sijajisikia vibaya kwa sababu hata wale ambao wamefanya bedroom remix hawakufanya bedroom challenge. Kwa hiyo naamini kwamba kuna vitu vinakuja. Yaani ile mimi nahisi ilikuwa ni ya kwao na pia kuna nyingine ambayo inakuja sasa ambao watu ambao wamefanya bedroom challenge, na tusubiri tu muda. Hatuna haja ya kuanza kuharakisha mambo na nini. Mimi naamini kuna mambo mazuri yanakuja na kuna itakuja tu na tutatisha vibaya, hawatoamini.
Kwa hiyo nataka kutuaminisha kwamba kuna ngoma inawezekana. Hivi kama mmemwelewa vizuri Kabanza, yani inaonekana kabisa moja kwa moja kuna uwezekano either wameshafanya alafu wameambiwa hebu tulieni, au kuna communication ambayo inaendelea kwamba muda wowote wanaweza wakafanya mchongo huu hapa hivi. Tusubiri muda kama ambavyo yeye anasema. Je, imetokea wewe sasa umekuwa signed na Konde Music pale, kitu cha kwanza kabisa ambacho utakifanya kitakuwa ni nini?
Kiukweli mimi ambacho nitakifanya ni kwenda kuonyesha uwezo wangu wa muziki kwa Watanzania, na nitahakikisha nawakilisha vizuri Tanzania hata katika nchi zingine, na pia sehemu niliyotoka ambayo ni Mwanza hapa pia nitawakilisha vizuri sana yani. Kwa sababu naamini kipaji nilichonacho, naamini uwezo nilionao. Kwa hiyo nitashirikiana hata na wasanii wenzangu kutoka Mwanza, kutoka sehemu mbalimbali kuhakikisha muziki wetu unaenda mbali zaidi ya hapa ulipo.
Ibra katoka kipindi ambacho kuna Zuchu, kuna msanii wa Alikiba huyu anaitwa nani? Hebu nikumbushe director, anaitwa nani? Tommy Flavour. Yeah, anaitwa Tommy Flavour. Lakini Zuchu, Tommy Flavour, alafu Ibra. Kwako wewe unayemwona the best ni nani?
Mimi kiukweli wote ni wako best, wote wako best kwangu. Wote wanafanya mziki mzuri kiukweli, kwa sababu nimeshaona kazi baadhi ya ambao wamezifanya. Kama Ibra nimeona kazi yake moja pia. Kwa hiyo muda unavyozidi kwenda utazidi kuona na anavyobadilika na mziki na nini, si unajua, kwa sababu mziki ni biashara na biashara lazima uwe creativity sana kwenye biashara. Kwa hiyo lazima uwe unaweza kubadilika sana katika mziki. Sio na biashara ikienda hivi lazima ujue namna ya kufiksi. Unaona? Kwa hiyo tuone muda itakavyokuwa, then tunaweza tukaja tukamcredit kwamba mtu yupi ni bora na atakayeweza kusustain kwenye game muda mrefu. Ni hivyo.
Wewe uko Konde Music, namaanisha ukiwa upande wa Harmonize, that's why ukaamua kufanya your cover, si ndio?
Ndio.
Unamzungumziaje huyu msanii wenu sasa ambaye ni Ibra? Unadhani kwamba anaweza kumaintain game hii?
Anaweza. Jamaa yuko na talent na anajua
Cha tofauti na wasanii wenzini kipi?
uandishi, upitaji, umeona? Jamaa anajua, jamaa ni package. Unajua kuwa msanii unabidi uwe package, eh? Kwa hiyo lazima uwe package, yani uweze kufanya mambo mengi mengi. Unaona?
Yeah.
Yaani bidhaa, yani ili msanii awe bidhaa inabidi awe na package ya vitu vingi. Awe anaweza kuandika, awe anaweza kufanya mashairi yake vizuri, awe anaweza kuact vizuri kwenye video, ushaona. Maana video mtu anapokuja na shoot video yake ina maana ni kama vile ni jicho la mtazamaji sasa. Kwa hiyo anavyoweza kujiweka pale kwenye jicho la mtazamaji, anajiweka vizuri, hata wewe mwenyewe ukiangalia video yake unaona ya jamaa yuko representable yani.
Yeah. Tofauti sasa na hiyo cover ambayo imesababisha sisi tuweze kukufuata na kukufahamu pia.
Ndio.
Kuna kitu gani kutoka kwa Kabanza? Sema na wadau pia.
Da, kutoka kwa Kabanza kuna kazi nyingi ambazo zipo tayari ambazo nishaziandaa na zingine ambazo nishazi release kwenye YouTube channel yangu ambayo ni ya Kabanza Peter. Pia kuna kazi mpya ambayo nimeachia jana, inaitwa Instagram. Nimefanya na jamaa wangu mmoja tu wa Friday Paul. Nimeshoot pia na director Viper kutoka Mwanza, na nimefanya audio kwa Shivo, unaona. Kwa hiyo waende wakaitazame, au wanaweza wakatembelea IG yangu page ambayo ni Kabanza Peter, iko kwenye bio kabisa pale. Bio yangu pale mtu anaweza akaangalia na akabofya ile link na akacheki ile video.
Umetisha mzee. Bwana, mara nyingi sana tunafanya interview na wale watu ambao inawezekana wewe kumpata ikawa tabu sana. Mimi leo nimempata Kabanza. Peter ndo baba yake na sisi tumepita naye design hii hapo. Mimi naitwa P De Montana, Msela Taifa Instagram, Msela Taifa YouTube, Msela TV.